خي لا تشكو المذلة باكيا، فإلى متى ستظل تبكي شاكيا؟ أتطيب نفسا أن تثير مدامعي مثل النوائح ينتحبن سواسيا؟ أتظن أن العز يرجعه البكاء، فالمجد صار قصائدا وأمانيا. قل لي بربك هل تريد نصيحتي؟ إني سألتك فاستمع لسؤالي. أوليس موتي في حياتي مرة، لم لا يكون ختامها استشهاديا؟ لما سمت نفس الشهيد مطالبا، على الإله له المكانة عالية. في جوف طير في الجنان محلقا ومغردا فوق القصور وشاديا، مع أصفياء الخلق في فردوسها، والأنبياء وصحبهم جيرانيا. وأرى إله العالمين كما يرى بدر التمام على المشارف بادية. سبع يفوز بها الشهيد كرامة، إن كنت ذا لب فقل لي ما هي. فالذنب يغفر عند أول قطرة، وأرى المكانة في المنازل.
Kama siku ya jana, Waislamu wangapi waliokwenda kuasi na kufanya madhambi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye siku hii ambayo ni ya kumuudhi Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, jambo ambalo lafanywa kwenye ulimwengu kwa siku ya jana ni jambo ambalo zimekurubia mbingu kupasuka na ardhi kupasuka na majabali kuporomoka, kudai kwao kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, na kama kwamba Waislamu wamesahau kwamba msingi wao na akida yao na Uislamu wao ni la ilaha illa Allah, hakuna mola afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huwaje tena maskini hao wakenda na wao wakashiriki kwenye sherehe za dini inayosema Mungu ana mtoto? Umesahau qul huwa Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada ya haya mwataka tukae na amani? Mwatafuta sababu za kuwa kuna talaka nyingi na njaa nyingi na ukosefu wa amani. Mustafute sababu, sababu zatokana na sisi wenyewe nafsi zetu. Ikiwa masahaba ridwanullah alayhi na wema waliokuwa nao na uzuri waliokuwa nao, lakini pindi walipomuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu aliwatia adhabu katika vita vya Uhud, wakawa ni wenye kupigwa, wakauliwa, mpaka ikawa ni sababu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye kuingia kwenye matatizo ambayo yalimfika siku ile, siku iliyokuwa mzito kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kupigwa, ya kupasuliwa uso wake, ya kuvunjwa meno yake, ya kukatika magoti yake, sababu ya kosa la masahaba, mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia kwenye Qur'ani, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Nyinyi mshawahi kuwapa hawa makafiri msiba, yani katika vita vya Badr. Leo mmepatwa nyinyi, mwanza kuuliza tena ni yapi haya, mbona tumeshindwa? Mwenyezi Mungu awaambia qul huwa min indi anfusikum, haya yote yatokana na nyinyi wenyewe nafsi zenu. Sasa dada zangu, haya yote yanayotufika sisi leo ni kwa sababu ya madhambi yetu, kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya ujasiri wetu kutaka kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutatafuta tu masabil wa matariq linnaja min shumi almaasiya, ni njia gani sisi tuifuate ili ituokoe sisi na kufanya madhambi. Kwa kuwa mimi sio muhadhir rasmi, kwa haraka haraka, kama na mtu ana kalamu ayandike haya, ni mambo gani ambayo yataweza kutuepusha sisi na kufanya madhambi. Mimi nina hakika wallahi alazim, hapa tulipo sote, kila mmoja yuaumwa ndani ya nafsi yake, kila akifikiria ile dhambi ambayo atamani kuiacha, lakini kwa sababu ya hawa ya nafsi yake Na sheitan yuwajipata mzito, pengine kwenye asilimia 60 alhamdulillah, lakini kwenye asilimia 40 hii yuwajipata kuna dhambi imefungamana naye na kila kitaka kujiepusha, lakini aona uzito. Wengine ni kuangalia musalsalat, wengine ni kuchat, wengine ni kuangalia sinema, wengine ni kwenda maharusini ambayo kuna haram ndani yake. Kila mmoja ana madhambi yake ataka kujiepusha nao, lakini la yadri madha yafal, hajui afanye nini. Bas ilaiki dada yangu, kama una kalamu yako andika haya, yatakusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Awalan, ista'dhim dhanbak, jambo la kwanza, ione ile dhambi yako ni kubwa, ione ile dhambi unaoifanya ni kubwa. Matatizo huja pale unapofanya dhambi na ukaona si lolote si chochote. Mu'min, mcha Mungu, anayemwogopa Mola wake, anayemtukuza Mola wake, basi huiona ile dhambi ni kubwa kwa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikilizeni maneno ya huyu sahaba, sahabiyul jalil Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, alivyokuwa yuwafananisha hali ya mtu mwenye imani pindi anapofanya dhambi na anavyoihisi ile dhambi kuwa ni kubwa. Asema radhiyallahu anhu, innal mu'min yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabal yakhaf an yaqa alayhi. Mu'min anapofanya dhambi yuwajihisi mfano wake ni kama mtu aliyekaa chini ya jabali, ana hofu lisije likamwangukia. Na mtu muovu naye yuwaona dhambi kwake si lolote si chochote, kama namna ya ndudu nzi aliyetua kwenye pua yake kisha akamwondosha na mkono hivi. Yani anafanya dhambi na anaona si lolote si chochote. Yaqulu Bilal bin Sa'd radhiyallahu anhu, la tanzur ila sighari al-khati'a, usitazame udogo, usiangalie udogo wa ile dhambi, walakin undhur ila man asait, lakini angalia ukubwa wa yule unayemfanyia dhambi, huwa Allah. Kama hauna hofu basi huna na haya, hofu huna ya Mola wako, huna na haya. Yani hii ndio fadhila, yani fadla, au huku ndio kulipa ihsani kwa ihsan. Humkumbuki Mola wako ambaye amekuumba akakuleta duniani, akakufanya binadamu, akakupa akili, akakupa siha, akakupa mali, akakupa mume, akakupa watoto, akakupa nyumba ya kustirika, ukafanya na mengi ya madhambi akakustiri, wapumua hewa yake bure. Kullu hadhihi min ni'ami Allah tabarak wa taala. Akakupa mikono ya kuweza kuitumia, macho ya kuangalilia, masikio ya kusikiliza, kisha ukarudi tena neema za Allah ukazitumia kumkosea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa humuogopi Mola wako basi huna haya. Ala haya, haumuonei haya kukumbuka fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, ukijilaumu nafsi yako kuona ikiwa ya Rabbi wanifanyie haya mengi mazuri haya, alafu na mimi nakubali wewe na maasi ya Mwenyezi Mungu ambaye tena hata ukimkosea yeye ndiye anayekuita kukuambia njoo, njoo, niko tayari kukusamehe. Kwa hiyo usiangalie udogo wa ile dhambi, angalia ukubwa wa unayemfanyia madhambi. Thaniyan, jambo la pili, iyyaka muhaqqarat adh-dhunub, tahadhari na yale madhambi yanayodharauliwa, madhambi madogo madogo. Dhambi moja ndogo zikiwa mbili, tatu, nne huwa si ndogo tena. Ndogo tatu huwa si ndogo tena, huwa ishakuwa ni kubwa. Na wengi wamefeli na wameangamia walipoyadharau madhambi madogo, ndiyo yaliyokuwa makubwa yakawaangamiza. Sikilizeni hadithi ya Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum muhaqqarati dhunub, tahadharini na yale madhambi yanayodharauliwa. Mfano wake asema kaqaumin nazalu fi batni wad. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyopiga mifano ambayo kila mwenye akili yake atafahamu hatari ya jambo anapolifahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema mfano wa madhambi madogo ni kama mfano wa watu walioshukia kwenye nyangwa fulani, wakataka kupika chakula chao. Huyu akaleta kikuni kimoja, mwingine akaleta kingine, mwisho zikawa ni kuni nyingi, kukawasha moto ambao ukaweza moto ule kuivisha kile chakula. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aona, aeleza au apiga mfano kwamba kile kuni moja ile haifanyi kitu na moto wake hauwezi kuivisha chakula, lakini mwingine akaleta kingine, mwisho ikawa ni kuni nyingi, zilipowashwa chakula kiliweza kuiva. Kweli dhambi moja ni moja ndogo, lakini hiyo ndogo na ndogo na ndogo Sikilizeni mwisho wa hadithi ya 80, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna muhaqqarati dhunub mata ya'khudhu biha sahibuha tuhliku. Haya madhambi watu wanaoyadharau, mtu atakaposhikamana nao akawa ni mwenye kuyafanya, mwisho ndiyo yanaomwangamiza. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn al-Mu'taz asema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka at-tuqa wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdhar ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Acha dhambi zote ndogo na kubwa, huko ndio kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujifanye kama mtu anayetembea kwenye ardhi iliyojaa miba. Huwa siku zote yuwatembea kwa hadhari, na wewe duniani tembea kwa hadhari. La tahqiranna saghira, usidharau dhambi ndogo. Innal jibala min alhasa, hakika majabali hao unayoona makubwa basi hutokana na ile kokoto ndogo, alafu ikakua ikawa jabali. Thalithan, jambo la tatu, iyyaka walmujahara bilmaasiya, tahadhari dada yangu na kudhihirisha maasiya yako. Allah subhanahu wa ta'ala kama amekupa mtihani wa dhambi fulani, fastatir, jistiri na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akutoe katika ile dhambi, lakini usijifakharishe, usidhihirishe, usifanye dhambi mbele za watu, ndio maana yake. Sikilizeni hatari yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikiliza mtume akisema, kullu ummati muafa, umma wangu wote utakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirin, ila wale wenye kudhihirisha madhambi. Wa inna min almujahara, na miongoni mwa kudhihirisha madhambi si kwenda kufanya dhambi mbele za watu tu. Sikilizeni maana, miongoni mwa kudhihirisha, kufanya madhambi mbele za watu ni kudhihirisha. Kisha Mtume aeleza jambo lingine ambalo wengi labda wameghafilika nalo na waona kufanya hivyo si kudhihirisha. Mtume tubainishia kwamba kufanya hivyo pia ni kudhihirisha madhambi. Asema nini? An ya'mala ar-rajulu laylan amala, ni mtu afanye dhambi usiku kisha amke usubuhi, waqad satarahu Allah, na Mwenyezi Mungu amemstiri, hakuna aliyemuona, ni baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqul, kisha akiamka usubuhi aseme, ya fulan, aambie watu sasa, amiltu albariha kadha, jana usiku nilifanya hivi, jana nilipata mshefa nikaenda naye hivi, tukatembea, tukafanya madhambi harusini, tukacheza chakacha, tukafanya hivi. Waqad bata yasturuhu Allah wa yasbih yakshif sitra Allah anhu, amelala Mungu amemstiri, yuamke yeye mwenyewe maskini aenda kuiondosha ile pazia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa hawasamehewi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, jambo la nne, at-taubatu an-nasuhu as-sadiqa, rudini kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Taubatu an-nasuh, tauba ya kikweli. Asema jalla jalaluhu, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi mlioamini. Kwa hiyo tauba hapa hawaambiwi wale makafiri, waambiwa waumini. Watubu ila Allahi jami'an, nyote waumini regeeni kwa Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakubali tauba ya mja wake kwa sharti zake zinazojulikaniwa, yuwakubali tauba ya mja wake usiku na mchana, katika kila wakati, wala hautofungwa huu mlango wa tauba mpaka jua litoke magharibi. Tusiwafungie waja wa Mwenyezi Mungu milango ya tauba. Tusiwafungie waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala milango ya tauba. Kila aliyefanya dhambi atasamehewa, bal Mwenyezi Mungu yuwatuita kwa rehema zake akisema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie enyi waja wangu mliofanya israfu juu ya nafsi zao, musikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwasamehe dhambi zote. Bwana mmoja alikuja kwa Sheikh Khalid al-Jubair, amwambia Sheikh, nimekuja kwako, nimefanya dhambi nyingi nyingi, na huku yuwalia. Sheikh akamwambia, dhambi gani umefanya? Amwambia, dhambi nyingi siwezi kukwambia, nataka kutubia, lakini nahisi hata Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kunisamehe. Sheikh, hakuna dhambi katika hii dunia ila nimeifanya. Sheikh akamwambia, khalas, wewe nenda, njoo kesho, mimi niko na risala yako, lakini nitakupa kesho. Yule kijana akaenda, ana hamu kwenda kwa Sheikh. Sheikh akampigia simu akamwambia, njoo, nina barua yako yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, barua yangu yatoka kwa Allah.
Ambia naam, niko na risala yako yatoka kwa Allah. Na akid Sheikh alikuwa ameiandaa risala min Rabbir Rahim, ameiandika kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye rahma, ila fulan. Akampa ile barua, kijana akaondoka nayo, yatoka kwa barua, yatoka kwa Sheikh Khalid al-Jubair. Ikisoma barua juu imeandika yatoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma. Fafatah, akaifungua ile barua kuangalia ndani, Sheikh ameandika aya hii: Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul, waambie, ya ibadi alladhina, enyi waja wangu ambao mmefanya israf, mkafanya madhambi, mkavuka mipaka, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rahma. Na ni kizuri kilioje kisa kama hiki. Akieleza mmoja katika wenye kufanya ibada zuhad, asema safari moja aliona kwenye mtaa mmoja mlango wa nyumba umefunguka, akatoka mtoto mbio na huku yuwalia, nyuma yake akatoka mama yomfukuza ule mtoto, maana kama ataka kumchapa hivi kumpiga, mpaka mtoto akakimbia akatoka kwenye mlango. Faaghlaqat albab fi wajhi, mama yule akamfungia mtoto wake mlango, kisha akaingia zake ndani. Mtoto yule akaenda, hakufika mbali, kisha akarudi, akasimama, akafikiria, akaona hana nyumba nyingine atakaokwenda apokelewe ila ni ile ile ambayo ametoka pale. Akarudi pale nyumbani, akajibwaga kwenye mlango, kwenye kizingiti cha mlango, na maskini uso wake ameweka pale chini kabisa, maksura alqalb hazinan, moyo wake umejaa huzni baada ya kuona ule mlango umefungwa. Akapata usingizi akalala pale pale nje, mtoto mdogo. Mama akatoka. Mama alipotoka kumuona yule mtoto wake hali ile ilivyo, hakuweza kumiliki nafsi yake, alijibwaga chini, akamshika mtoto wake yule, akawa yuambusu na huku atokwa na machozi, amwambia mtoto wake, ya waladi, ya waladi, aina tadhhabu anni waman yawika siwaya alam aqul laka la tukhalifni wala tuhammilni bima'siyatik li ala khilaf ma jubiltu alayhi min arrahma bik washafaqa alayk wa iradati alkhair lak. Mwanangu, sijakwambia wewe utakwenda wapi uniache mimi? Nani atakayekupokea zaidi yangu? Kila siku nakwambia mwanangu, usiasi amri yangu, usinibebeshe mimi kwa dhambi zako jambo ambalo sikuumbwa nalo. Mimi nimeumbwa nikuhurumie, nikusikitikie mwanangu, na kutakia kheri. Kisha akamchukua akaingia naye nyumbani. Naam, kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kisa hiki aliposema, lallah arham biibadihi min alwarida biwaladiha. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma kwa waja wake zaidi ya mama kwa mtoto wake. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atuongoze, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kulikuwa na baadhi ya niqat, lakini kwa sababu ya kadhi tutakomea hapa, na nina imani wallahi alazim kalima hii kama tumeisikiliza na tutaifuata, fanakunu min alfaizin. Mlango wa tauba uko wazi, ni sisi tu kuinua mikono na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, atuhurumie. Wallahi sisi tuazama, tumeelemewa na madhambi, madhambi tulionao ni mengi, lakini na Mola wetu ni mwingi wa rahma. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na sasa hii nachukua hii nafasi tena kwa mara nyingine kuwakaribisha wageni wetu. Tutamkaribisha Sheikh Nurdin Kishki kwa muhadhara wake, falyatafadhal mashkura.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. جزا الله شيخنا يوسف في الكلمة الطيبة التي ألقاها قبلي. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amlipe Sheikh hapa kwa kalima ambayo wallahi kwa yoyote yule aliyekuwa mbali na Allah, yoyote ambaye ana ugomvi na Allah, huenda akiisikia moyo wake ukalainika na akarudi kwa Allah. Maudhui yangu katika siku ya leo ni alwasiya alkhalida almuhammadiyya linnisa, ni wasia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo zimedumu na mpaka hivi leo wasia hizo zimeandikwa katika vitabu vya Kiislamu. Wasia hizo ni kwa wanawake baada ya kurudi katika safari yake ya ajabu kabisa kutoka katika Masjidu Al-Haram Makkah kwenda katika Masjidu Al-Aqsa Palestine, safari ambayo huitwa Al-Isra, huwa sairu laylan. Isra manake ni safari ya usiku, msafara ambao Makuraishi walikuwa wakitembea kwa ngamia au kwa farasi au kwa mnyama mwingine takriban mwezi mmoja kwenda na mwezi mmoja kurudi. Lakini rais al-anbiyai Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah aliweza kumvusha akaenda baina ya Isha na alfajiri, akawa mwenye kusali katika nyumba yake, akamtoa tena katika Baitul Maqdis Palestine, kumpeleka hadi mbingu ya kwanza na ya pili mpaka ya saba. Ulamaul umma wanatuambia umbali wa mbingu hadi mbingu nyingine ni miaka 500. Mbingu ziko saba, 500 mara saba maana yake miaka 3500.
Msafara ambao mzungu leo angeamua kwenda kutembelea mbingu angekufilia mbali akiwa angani, kwani umri wake hauwezi kufika miaka 500 wala 3500. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia safari ya Isra katika suratu Al-Isra, akaizungumzia safari ya Mi'raj katika suratu An-Najm. Na sisi kama Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini kabisa mtume wetu amepelekwa kwa mwili wake akiwa mzima mzima, tena akiwa macho, wala hakuwa usingizini. Alipoitwa kukabidhiwa jukumu la sala tano, wallahi hazikuwa tano, zilikuwa 50. Lakini Musa alayhi salam akamwambia, umma wangu mimi Banu Israil wamefaradhishiwa rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, lakini si wote wanaosali. Ukikubali sala 50 ujue umma wako wote watakwenda jahannam, hawatoweza. Nenda kwa Mola wako ukamwombe takhfif. Sitaki sana kuingia katika kadhia Isra na Mi'raj, lakini pointi yangu, Allah anasema laqad raa min ayati rabbihil kubra. Mtume Muhammad ameonyeshwa katika alama kubwa kubwa kabisa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakumuona Allah katika usiku wa Mi'raj, aliona nuru ya Allah, lakini alimuona Jibril alayhi salam katika umbile lake akiwa mwenye mabawa 600. Miongoni mwa mambo aliyoona Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipewa ofa ya kwenda kutembelea janna na kwenda kuitembelea annar. Anasema fattala'tu ila aljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqara, nilipoingizwa peponi kwenda kuona pepo ya Allah, nikaona watu wengi wa peponi ni wale mafakiri na maskini. Nikapelekwa tena motoni. Kila anapopelekwa sehemu, malaika husika lazima atoe salamu na heshima kwa mtume na atabasamu na acheke, isipokuwa mlinzi wa jahannam hajawahi kucheka maisha yake. Mpaka mtume akashtuka akasema, ewe Jibril, kila ninapopita nakutana na malaika ananisalimia, ananichekea. Vipi huyu kanisalimia tu hacheki? Akamwambia huyu ni khazinun nar, ni mlinzi wa moto, tokea ameumbwa hajawahi kucheka. Na kama kucheka basi angekuchekea leo wewe Muhammad. Alipoingia ndani ya moto, faraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashyaan kathira, aliona mambo mengi sana. Aliona kuna watu wana matumbo makubwa kama jabali, akitembea hatua moja anadondoka. Anasema subhanallah, wamefanya nini hawa? Jibril anamjibu anasema, walaji wa riba hawa. Anakwenda anaona mwanamke ameninginizwa nywele zake kwa mnyororo wa moto. Kafanya nini huyu? Huyu ndio alikuwa anapenda kuringia nywele zake na kuonyesha, alikuwa makshufa. Ameona wengine wameninginizwa kwa vifua vyao, kosa lao nini hawa? Walikuwa wakipenda kunyonyesha watoto wa watu bila ruhusa ya waume zao. Aliporudi kati ya wanawake na wanaume, watu ambao amewaita akawapa wasia maaluma makhsusa ni wanawake. Katika hadithi iliyokuwa sahihi akasema, ya ma'shara nisa, enyi kongamano, kundi la kina mama, tasaddaqna, jitahidini sana mutoe sadaka, acheni kukalia madhahabu mliokuwa nayo.
Acheni kukalia nguo ambazo inaweza kuvunja mpaka kabati zenu jinsi zilivyokuwa nyingi. Acheni kukalia vitu mlivyokuwa navyo, tangulizeni mbele ya Allah na mutoe sana sadaka. Wa akthirna min alistighfar, na kithirisheni sana kufanya istighfar. Wasia ni mbili, watoe sana sadaka na watoe sana istighfar, wasome sana istighfar. Kisha akawaambia, fa inni raaitu kunna akthara ahli nnar, katika safari yangu ya Mi'raji motoni nilipoingia nimekuta nyinyi ndio mnaongoza kwa idadi kuliko wanaume. Akasimama mwanamke mmoja akashtuka, akasema, ya Rasulullah, wama lana akthara ahli nnar, ewe Mtume, tuambie sisi wanawake tuna bahati mbaya gani? Kwa nini tumekuwa tuko wengi sana motoni kuliko wanaume, au tutaingia motoni kuliko wanaume? Faajaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lianna kunna tukthirna al-la'na wa tukaffirna al-ashira. Sababu kuu zinazowapeleka nyinyi kwenda motoni, kwanza ulimi. Ndimi zenu hazina break, mnakithirisha sana kuongea maneno yasiyokuwa na maana, mnakithirisha sana maneno ya laana, na vile vile mnapenda sana kuwaudhi waume zenu. Kataja illa ni mbili, sababu za kuwapeleka wanawake motoni, kasema ni vitu viwili. Akatoa wasia mbili, nazo kutoa sana sadaka na kufanya istighfar. Wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa maskini sana. Kwa hadithi ya Aisha, wakati mwingine yaweza kuchukua mwezi mmoja hadi miwili katika nyumba ya Mtume Muhammad usione na kusikia harufu ya moshi. Pamoja na hayo, walikuwa wana tabia ya kutengeneza mkate kwa mikono yao wenyewe na wanakwenda kutoa sadaka. Utoaji wa sadaka unampelekea mja aweze kusamehewa madhambi yake na Allah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna sadaqata tutfi'u ghadaba ar-rabbi kama yutfi'u al-ma'u an-nara, au kama jaa, kwamba hakika ya sadaka huzima hasira za Allah kama vile maji yanavyozima ukali wa moto. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wa anfiqu mimma razaqnakum, jamani toeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla ya mmoja wenu kufikiwa na umauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun minas salihin. Leo hii sisi tunadharau kutoa sadaka kwa maslahi zetu sisi wenyewe, lakini Allah anasema itafika siku roho itakapomtoka mwanadamu ataomba chance, Atasema Allah, nipe muda japo kidogo, niende nikafungue akaunti yangu nitoe sadaka. Lakini Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah hayuko tayari kuichelewesha nafsi pindi ambapo ajali yake itafika. Siri ya mafanikio ya mwanadamu na Muislamu, ukiona mambo yako yamekuwa magumu, nyumbani hakuna maelewano, watoto skul wanafeli, wakike wako ndani hawaposwi wala hawaolewi, unahisi mna nuksi, unahisi mna matatizo mengi sana. Moja katika mambo yatakayotatua matatizo yako ni kutoa sadaka. Allah anasema katika suratul Layl, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna. Fa amma man a'ta, ama yule ambaye mkono wake ni mrefu anatoa sana, wattaqa, na akamcha Mola wake. Angalia, Allah anatanguliza kutoa, akusema fa amma man taqa wa a'ta, yule atakayetoa kwanza kisha akawa mcha Mungu na akasadikisha yale yote anayoambiwa, yale yote aliyoahidiwa akhera. Nini Allah anasema? Fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia uwepesi kweli kweli mambo yake. Kwa hiyo suluhisho, ndugu yangu, ukiona mambo yako ni magumu sana, kimbilia kutoa. Yaani Allah anasema wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Ama yule atakayefanya ubakhili akaona kwamba yeye hana haja, amejitosheleza, amekadhibisha yale yote, akiambiwa kuna janna ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Tembea utakavyotembea, nenda London, nenda Dubai, nenda wapi, utaona vitu vya ajabu, majumba ya ajabu. Afrika hakuna, lakini Allah, Mtume anasema peponi kuna vitu ambavyo jicho lako halijawahi kuona, sikio lako halijawahi kusikia. Akitajiwa habari ya pepo, nunua pepo ya Allah kwa jitihada zako, anasema hata mmezidi sana nyinyi, we nenda peponi, mimi niende motoni. Mkishakuwa na mahindi yenu, msije kutuomba sisi moto wa kupikia mahindi. Au mwingine kwa jeuri anasema ukishaingia katika pepo yako piga kufuli bwana. Kufuru imefikia hatua hii kwa Waislamu wa zama hizi. Anatajiwa lakini hasikii. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Talaq pia anasema ya kuwa katika aya iliyokuwa maarufu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, yule tajiri sana mwenye pesa mingi atoe kadri ya uwezo wake unavyomruhusu, sio kwenda kumtunza misi na mwimbaji wa tarabu anatoa 100,000 500,000 apate sifa, kwenye khaira anatoa 200. La, waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Allah amempa mtihani. Waman qudira ay duyiqa alayhi rizquhu, na yule ambaye Allah anampa riziki kwa tabu sana, kipato chake kidogo sana. Allah hakumwambia wewe nimekupa mtihani, pesa zenyewe unapata kwa kubabaisha, usitoe. Hakusema, kasema falyunfiq mimma atahu Allah, Atoe hicho hicho alichompa Allah. Shilingi 5 yake inaweza ikawa bora kuliko milioni aliyotoa bilionea. Kisha akasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haiko tayari kuikalifisha nafsi isipokuwa katika yale ambayo yeye mwenyewe ameipa. Angalia, kutoa kunasafisha mambo yako na mambo yanakuwa mepesi. Akasema mwishoni, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, Allah ataleta uwepesi baada ya ugumu. Kwa nini? Katika kutoa kwake. Ndugu zangu, katika Bani Israil kulikuwepo na mwanamke aliolewa na mwanaume tajiri sana. Mtume ameturuhusu kuzungumzia habari za Bani Israil aliposema wahadithu an Bani Israila wala haraj. Kakaa na mume wake miaka 10 hawakupata mtoto. Watu wanamshawishi mwanaume aoe mke mwingine apate watoto, lakini mwanaume hasikii, haoni kwa mke wake. Kila siku anamridhisha, anamwambia hakuna kupika mke wangu, sitaki uchafuke na mavitunguu na mamoshi ya jikoni, tutakwenda kununua chakula nje. Mwanamke alikuwa tayyiba, anamhimiza mume wake. Anapomwambia nitakununulia gari aina ya Noah, anamwambia hapana, ni israfu sana, ninunulie ya kawaida, alafu iliyobaki nipe nikachimbe kisima. Anapomwambia twende tukafanye ibada, anamwambia twende Makka tukatufu katika nyumba ya Allah. Hasemi twende Hong Kong, hasemi twende Amerika wala wapi, kuenjoy ni Makka na Madina. Siku moja akamletea chakula cha aina 10, wako wawili tu. Fataraka alaihim albaba tariq. Saa 7 mchana jua inawaka, wanasikia hodi. Mwanaume alikuwa bakhil, alikuwa na roho mbaya. Akasema mani tariq, nani huyu asiyekuwa na heshima kipindi kama hicho chakula anatembelea watu? Akatamka kwa sauti iliyo dhaifu akasema sailun yuridu ihsana, anasema ni mimi ni Muislamu na shida na njaa, jamani, naomba chakula. Mwanamke akasema ittaqillaha ya zauji, muogope Allah ewe mume wangu, chakula cha aina 10 hatuwezi kumaliza mimi na wewe, tumpe huyu. Akasema hawa wamezoea, hawa wanadhani kwamba sisi tuna mti tunatikisa zinaanguka tu rial na dolarat. Sisi tumefanya kazi, mimi nimesoma na digrii yangu, kwa nini asitafute na yeye? Wizara ya riziki kwa mbingu ya saba imehukumu afilisiwe haraka sana yule kwa kibri alichofanya, kama alivyofilisiwa Qarun. Qarun alikuwa bilionea ndugu zangu. Qarun funguo za gadauni peke yake tu za store zake zilikuwa zinabebwa na farasi 10. Tajiri wa leo anasifiwa ndo tajiri, ana magari 200, 500, 1000, funguo zote amezitia mfukoni. Tajiri gani wewe? Tajiri alikuwa Qarun, hawezi kuzibeba, zinabebwa katika juu ya farasi 10. Lakini Allah akasema, akatoa amri kwa malaika wenye kuangamiza, akasema mali zote za Qarun asubuhi ya kesho ziangamizwe. Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kwa kuwa mali ziko juu ya ardhi, kama ni flat, kama ni villa, kama ni hoteli, kama ni nini, zote ziko juu ya ardhi ya Allah. Allah akatoa amri kwamba mali zote zilizokuwa juu ya ardhi yake, ardhi imeze. Inamezwa jengo hili peke yake, jengo la pili haliathiriki. Qarun ndani ya muda mfupi kabisa amefilisika, mswaki wa kupigia asubuhi amekosa. Fahuyu katika Bani Israil na yeye Allah akatoa amri afilisiwe, lianno Allah ametuambia wa amma saila fala tanhar, Akikufuata mtu amekuomba, usimdharau, usimchezeshere, usimkejeli, mpe maneno mazuri, hata kama huna nia ya kumpa, upate dhambi moja ya ubakhili tu, usije kupata dhambi mbili pia ya kumtukana. Akafilisiwa yule mwanaume mpaka siku kamwita mke wake, hatta talaqaha min shiddati alfaqr, akamwambia ninakuacha hali ya kuwa ninakupenda sana, kabla ya wewe kunikimbia na kunichoka bora nikuache. Sasa hivi nimefilisika na mimi sina shilingi hata moja. Mwanamke alipoachwa na kukaa kwenye eda yake, Allah amemletea mwanaume bilionea kuliko yule mume wake wa kwanza. Siku ya siku wanawake wenzake wakampelekea taarifa, mume wako wa zamani tunakutana naye markiti anaombaomba. Kwa kuwa Qur'ani inasema wala tansau alfadla bainakum, hata kama mtagombana na mume wako mkaachana, usitoe aibu zake, msisahau fadhila zile, msisahau ayamul asal mlizokuwa mkiishi naye. Bahati mbaya zaidi, moja katika matatizo ya wanawake, kama ambavyo katika hadithi ilivyokuja hii hadithi hii tukthirna laana, akishaachana naye atampaka matope, anasema mimi namjua bwana na ushehe gani, niulizeni mimi nilikuwa naishi naye huyu. Anaongeza ili mradi asionekane yeye ni mbaya, ameshindwa kukaa na shekhe, ameshindwa kukaa na mcha Mungu. Akasikitika sana. Siku hiyo mume wake anarudi, mume wa pili tajiri sana sasa, amemkuta analia. Akamwambia, nimesikia taarifa yule mume wangu wa zamani dhalili. Mume wa pili akakasirika. Ndio tulivyo wanaume. Amekuwa na wivu kiasi ambacho iko Sheikh moja, Sheikh Yusuf anapenda kusema nyinyi wanaume mmekuwa too much. Akimwoa mwanamke mjane aliyefiwa na mume, akimkumbuka marhum maskini mume wake wa zamani, katoa chozi, mume huyo aliyekuwa naye anachukia, anamwambia bado wampenda sana wewe yule, wakati maskini yuko katika diyarul akhir, anamwonea mtu aliyekufa eti. Fa huyu naye vile vile akakasirika, akasema wewe unampenda huyu? Akasema hapana, namhurumia tu. Anasema tarehe kama ya leo nakumbuka aliniletea chakula hotelini cha aina 10. Akasema mimi nitakuletea cha aina 20 leo. Anampoza mke wake, kamletea chakula cha aina 20. Wako wawili tu. Fataraka alaihim albaba tariq, kaja tena mtu anagonga akiwa kwenye maisha ya pili na mume wa pili. Qalu man tariq. Bahati nzuri sasa mume wa pili kaendana na mke wake yule, wote roho zao ni nzuri. Wakauliza nani anagonga mlango? Akasema sailun yuridu ihsana. Akasema ni maskini jamani, anaomba ihsani. Mume kamwambia mke, khudhi dajajata kullaha wa atiha lisail, mke wangu hebu mfunge ukuku mzima mzima kampe huyu maskini. Hakutukana, hakuleta kibri, hakuleta kufru. Alipofungua anampa, kumbe ni mume wake wa kwanza yule. Sasa anagonga hodi paka mke wake wa zamani na hajui. Farajaat almar'atu hazinatan bakiya, mwanamke anarudi sasa kwenye chakula mezani kwa mume wake, anaanza kulia. Fasaalaha zawjuha, mume anamwambia ahazinti liannana tasaddaqna bidajaja, mke wangu ninavyokufahamu mimi una roho nzuri sana, unanihimiza mimi kutoa sadaka na kufanya kheri. Yani wewe unalia kwa sababu ya kuku, tumemtoa kuku. Yeye hajui kilichomliza. Akasema la, mimi silii kwa sababu ya kuku. Atadri man sail, unamjua aliyopiga hodi, muombaji omba omba huyu wamjua? Akasema la. Akasema innahu zawji alawwal, ni mume wangu wa kwanza bana. Akafikia hatua anaomba hivi. Akacheka yule mume wake wa pili, akamwambia atadrina man ana, na mimi unanijua? Wa ana sailu alawwal, mimi ndio yule omba omba wa kwanza. Mume wako huyu kanitimua mbio mbio nyumbani kwake. Akasema yeye kasoma sana, yeye nini. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas.
Idha jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nasi wa'lam annaha tataqallabu fala al-judu yufniha idha hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shetani unapotaka kutoa kwenye khairati anakuambia utafilisika. Wamezidi mashekhe hawa, kila siku kongamano, kila siku kujenga misikiti, kila siku mihadhara, kila siku madrasa zitaka kujengwa. Lakini shetani anapochangia kwenye hoteli bichi, anamwambia toa, utajuana na wakubwa, toa utapata jina, utatolewa kwenye gazeti. Pamoja katika mambo yatakayowasaidia kina baba na kina mama kutoa sana sadaka, lianno sadaka ndugu zangu hufuta madhambi yetu na kufuta hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi naamini kabisa leo hii wakiletwa wanaume 100 na wanawake 100, alafu wakaambiwa shindaneni kuchangisha jambo la kheri, kujenga nyumba ya mayatima au madrasa au jambo lolote, inawezekana wallahi wanawake wakatoa pesa nyingi sana kuliko wanaume kabisa. Fa wasia wa kwanza, tasaddaqna jamani, toeni sana sadaka. Ilikuwa inafika sehemu Bibi Aisha anapotoa sadaka anaitia kwenye zile, Sheikh Yusuf mnaita nini zile karatasi za kuzungushia zawadi zile. Yani mtu leo unapotaka kumpelekea zawadi wanazungushia pepa fulani nzuri, heshima kwamba zawadi hufungiwa hii. Nafikiri mmeelewa. Bibi Aisha alikuwa anapenda kuizungushia kitu kizuri zaidi, anaipuliza na mafuta ya manukato na miski kabla ya kumpa maskini. Akiulizwa anasema kabla ya kupokea maskini sadaka inatua katika mkono wa Allah, nataka Allah apokee sadaka yangu ikiwa safi na inanukia kiasi hicho. Ndugu zangu, mmoja katika wajukuu wa Ali ibn Abi Talib alikuwa anatengeneza mikate ya mofa kwa mikono yake. Anatafuta unga na asal na tamr na samn, anakwenda usiku wa manane anazungusha katika majumba ya maskini, anaweka mlangoni. Zama ambazo zilikuwa ni zama za kheri. Leo hii mwekee mtu kiroba cha mchele au cha sukari mlangoni kwake, kama ataikuta. Wezi wamekuwa wengi, inaibiwa. Lakini zamani ilikuwa ni zama ambazo haiziwezi kurudi. Jilun lan yatakarrar. Fa watu hawakujua kwamba nani anawapa hii. Leo hii sisi tunapeleka sadaka sehemu tulivyo wanadamu wa zama hizi, tunapiga na chata kubwa. Kampuni fulani limited imetoa mifuko 100. Kampuni fulani imetoa tende safari hii. Lakini wenzetu wanatoa kama Mtume alivyosema katika watu 7 watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqi yaminuhu. Anatakiwa atoe sadaka kwa mkono wa kulia mpaka kushoto usijue kulia imetoa kiasi gani. Alipofariki waliomkuwa mkosha wamkuta mgongoni ana madoa, ana vidonda. Kumbe alikuwa anabeba yale magunia, zile debe, anabeba mgongoni peke yake saa 8 usiku, anaweka katika kila mlango wa maskini na fakiri wa Kiislamu. Hataki mtu ajue, kaja kujulikana baada ya kufa. Kwanza usiku ule watu hawakuona sadaka, fungua milango alfajiri hamna sadaka. Siku ya pili, ya tatu, nani aliyekuwa anatoa sasa hivi atoi tena? Wakoshaji wakasema atakuwa fulani almarhumu, wakati tunamkosha tumemkuta mgongoni ana vidonda, kwa sababu alikuwa anabeba mizigo mikubwa. Akasema ma faqadna sadaqata sirri hatta mata fulanu ibnu fulan, hatukukosa sadaka ya siri jamani mpaka alipokufa fulani bin fulani. Kumbuka ya kuwa kama una robe, una sketi, una abaya, una hijab, jalbab nyingi sana nyumbani kwako, kuna mwingine uko naye daima unamwona nguo zake ni dhaifu sana, mpe ndugu yako yule, na ukishampa usijisifu. Baadhi yetu Allah wahidi dada zangu, akishampa mwenzake nguo anamwambia nimeivaa mara moja tu, imetoka Dubai hii, mara ya pili unavaa wewe. Alhamdulillah, Allah akulipe kama umevaa mara moja nampa mwenzako.
Wakishakutana kwenye hall, kwenye harusi, ameshakaa anamtonya mwenzake, akishasema fulani kapendeza, nilimpa mimi shoga ile. Sadaka ushaiharibu ndugu yangu, siri tena hakuna, unasema tena kama wewe ndio ulioitoa. Fa Qur'ani imetuhimiza jamani kutoa sana, na Mtume anasema mamin, au kama ilivyokuja kila asubuhi illa wa malakani. Kila asubuhi tunapoamka sisi kuna malaika wawili tunawakuta alfajiri wameshafika ardhini kabla sisi kuamka. Kila mmoja anaomba dua maalum. Wa kwanza anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ewe Allah, katika siku ya leo Muislamu yeyote atakayetoa sadaka hata iwe ndogo vipi, mpe mara mbili yake. Wa pili anaomba dua kwa mabakhili, atasema ya Allah a'ti mumsikan talafan, ewe Allah, yeyote atakayefanya ubakhili siku ya leo mnyime, muondolee baraka mara mbili katika mali zake. Fahuni wasia wa Mtume, na Mtume ana hikma zaidi kuliko sisi. Baada ya kuona kina mama kawakuta wengi sana motoni, wasia wa kwanza akasema toeni sana jamani, na mali yako ya haki na ya halali ni kila ulichotanguliza ndugu yangu. Wallahi leo mmoja wetu akifiwa hapa alipo au akifariki yeye mwenyewe, wallahi alazim vitu vyote vitarithiwa. Ndugu zako watajifanya wana uchungu sana, hawezi kuvaa nguo yako, atakukumbuka wewe, watasema tutoe zile nguo za marhum, nafsi yangu hainipi kuvaa nguo yake, mimi namkumbuka sana, lakini dhahabu anazibania, hasemi na dhahabu zake sitaki, hasemi. Kwa hiyo bora utangulize kabla ya kufa kwako. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda man? Inda Allah. Hii ni wasia wa kwanza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa akthirna min alistighfar, kithirisheni sana jamani kuomba msamaha kwa Allah. Na hii amri, wal amru ya'ummu aljami'a, haina maana ni wanawake peke yao walete istighfar, na wanaume pia, lakini Mtume ameelekeza kwa wanawake hasa, japokuwa wanaume na wao wanatakiwa kufanya hivyo. Wallahi sisi tunamkosea Allah kwa kujua na kutojua. Laiti Allah angelikuwa hana subira, tusingeishi mpaka hivi leo. Aqwam zilizopita, kaumu zilizopita, mtu akifanya dhambi usiku kwa siri, asubuhi ya kesho anaamka jicho moja limeziba. Allah anawahukumu hapo kwa hapo. Mke wa Lut kageuzwa kuwa nini? Jiwe. Anaweza mtu akafanya dhambi usiku, mchana anajifanya mcha Mungu, anasifika, ikishafika usiku tu ana madhambi yake anayajua yeye mwenyewe. Na ndio maana Allah akisema siku moja saa 6 usiku au 7 alete haraka ile jua yake aondoe giza, wataumbuka watu wengi sana na kufadhihika. Watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Allah anasema tubieni kwa pamoja nyinyi nyote enyi waumini kwa Allah ili mupate kufaulu. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah tauba ya kweli kabisa. Na tauba ya kweli ina masharti. Ulete majuto sana, ulie kweli kweli unapokumbuka dhambi yako. Sio sisi leo mtu anatenda dhambi afu baadaye anajisifu anasema enzi zangu, wasichana sasa hivi hawajui kukatika bwana, zama zangu mimi bibi kizee wakati huo meno ya mbele yote hana, kazeeka. Akwambia nilipokuwa na miaka 15 nilikuwa nacheza sharah mimi, hamuniingii wote mimi. Yani yeye nilikuwa anafanya dhambi alafu tena anasema enzi zangu, badala ya kujuta kila anapokumbuka dhambi yake. Baada ya kujuta sana na kulia, uiache moja kwa moja, sio una bip unafanya baadaye tena unarudia, una hivyo hivyo unamchezea Allah. Mtu mmoja aliua watu 99.
Kenda kwa mtu ambaye hakusoma sana dini, kamwambia nimeua watu 99 na ninavyojua uzito wa damu sidhani kama Allah atanisamehe. Hebu niambie kweli mimi nina toba? Kuna tauba? Akamwambia wewe watu 99 ni too much, yani wewe huna toba kabisa, jiandae na jahannam. Akamwambia unanivunja moyo, wacha nikumalizie 100 wewe. Kammaliza 100 kamchinja. Kasogea kidogo akakutana na mtu aliyosoma, akamwambia nimeua watu 100. Fanya dhambi utakavyofanya, lakini Allah ni mwingi wa msamaha. Lakini uwe mkweli, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia waman yahulu bainaka wa bainaha, hakuna atakayekuzuia wewe usitubu. Qul liibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya dhulma, hata kama atahisi holi nzima amejaza kwa dhambi yeye, bado asikate tamaa. Innahu la yayasu min rauhi llahi illa alqaumul kafirun, anaikata tamaa siku zote ni wale makafiri, sio Waislamu. Msikate tamaa na rahma za Allah, hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea msamaha. Akampa aya hii akamwambia, lakini nakupa sharti, watumia umewaua wapi wewe? Akamwambia mfano hapa hapa Mombasa watu 100 nimewachinja. Akamwambia toba yako usiilete hapa hapa katika ardhi ambayo umemwaga damu ndani yake. Nenda kwenye mji fulani kuna watu wa kheri, mfano nenda Malindi, katubie kule kidogo. Malindi pana wafadhali, maana yeye amemtajia miji ya kwao. Mimi sitaki kupeleka mbali, nakupa miji ambayo unaelewa ili unielewe zaidi. Hakutafuta kumwaga waifu wake wala watoto wake, kakimbia mbio kwa miguu, anaelekea kwenye ule mji alioambiwa ili akatubu. Alipofika baina alhudud, kwenye mipaka ya Malindi na Mombasa kwa mfano, akafa. Kabla hajafika kule hajaleta tauba. Wakateremka malaika wa motoni na malaika wa peponi, wanamgombania, hawa wamemshika huko, wamemshika huku. Hawa wanasema innamal a'malu binniyat, alishatia nia huyu atubie, kwa hiyo ni wa kwetu. Niyatul mu'mini khairun min amali, nia ya Muislamu ni bora sana kuliko hata matendo yake. Na hawa wanasema kaua bado hajatubu bwana, wakawa wanamgombania mpaka Allah akaleta hakimu malaika mwingine, ikapimwa alikotoka na anakokwenda wapi karibu kidogo, ikaonekana anapokwenda ni karibu kidogo, basi akahukumiwa kuwa ni mtu wa peponi. Kaenda peponi, kaua watu 100 na bado hajatubia, japokuwa aliweka nia ya kutubia. Fausikate tamaa. Na moja katika mambo ambayo yatakayofanya mambo yako kuwa mepesi, istighfar. Ukiona mambo yako magumu, umetoa sana sadaka, unaona bado, kithirisha kufanya istighfari, lianna النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه يقول إن العبد ليحرم من الرزق لذنب يصيبه أو كما جاء, kwamba huenda Allah ameshakuandikia kitu fulani katika neema zake, kabla ya kukufikia wewe umetenda dhambi, dhambi yako inafanya ile inazuiliwa mpaka utubu. Kwa hiyo kichwani tuna neema nyingi. Yule ambaye hapati mtoto kashaandikiwa atapata mtoto, tena mapacha pengine, lakini ili kuwafikia yeye ana madhambi, anatakiwa achungulie juu aone, kumbe nilizoomba zote hizi hapa haiwezi kushuka mpaka nifanye toba kwa madhambi yangu. Kwa hiyo tusimlaumu Allah ya kuwa nimemwomba sana lakini naona ananipa mtihani tu. Inawezekana kweli wakati mwingine anakupa mtihani kwa sababu inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalah, Allah akimpenda mtu anampa mitihani. Kwa hiyo wewe unaongoza kwa mitihani na mashakil, usione kama una bahati mbaya, unapendwa sana wewe, kwa sababu mitume walipata mitihani. Wakati mwingine inawezekana ikawa sio mtihani kutoka kwa Allah moja kwa moja, lakini wewe umezidi, wewe una madhambi.
Angalia moja ya mashekhe wa ruqya alinihadithia siku moja kule kwetu Dar es Salaam, anasema aliletewa mwanamke na mashetani, kamsomea suratul Fatiha peke yake tu, kapandisha shetani. Alipopandisha shetani anaimba Kihindi, akati anapambana naye, anamwambia kwa nini umemwingia, unamtakia nini? Hii ni dhulma. Anasema wallahi yeye ndo kaniita mimi. Kwanza huyu kiti wenyewe anapenda kutoa sisi wanadamu viti vyao vya kukalia, ana bahati sana huyu, lakini mimi kwanza nazuia vitu vingine asipate. Huna uwezo wa kuzuia. Ma yaftahillahu min rahlinnasi min rahmatin fala mumsika laha. Alafu na bahati zingine huyu anaweza akapata kheri nyingi sana anazoomba, kina na dhambi anaifanya, na ndio maana mimi nimemwingia. Umemwingia wapi? Anasema nimemwingia bafuni, anakoga, anaimba oye oye Kihindi, ndio nimemwingia. Na yeye alipopanda naye anaimba Kihindi, hajui lugha yenyewe kama oye oye, labda unatukana wewe, wewe mjinga mjinga, yeye anaimba tu. Fahuenda hata mziki peke yake tu kana kukwamisha wewe, unashindwa kupata mambo yako ya kheri. Fatauba ndugu yangu ni muhimu sana, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah alimwambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah amemsamehe madhambi yake yote. Pamoja na hayo alikuwa anapenda kusema fa inni astaghfirullaha fil yawmi wal laylati 100 marra wa fi riwayatin 70 marra. Anasema mimi namcha sana Allah kuliko nyinyi. Kaanna lisana halihi inatuambia mimi alhamdulillah nimesamehewa madhambi yangu ya zamani na ya mbele, lakini nimekuzidini kwa ucha Mungu na sina dhambi mimi, lakini kila siku lazima niseme astaghfirullah mara 100. Wewe leo ukifanya dhambi mwenzako anakwambia sema astaghfirullah, anafanya hivi astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kamaliza hapo ndo kashaomba. Lazima uwe serious ndugu yangu, lazima ulie. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mzazi wako ukimkosea au mume wako ukimkosea au mwanadamu, huwezi kumwomba katika hali ya kuleta jokes ya kwamba basi yaishe. Lazima uwe serious, unakwenda na wewe unaonyesha uso wako umejaa huzuni kwamba nimekiri, nimekosea, nisamehe mimi mwanadamu na nini. Sasa Allah unapoambiwa umefanya kosa, umesengenya, umetukana, Muislamu mwenzako amekukumbusha wewe kwamba sema astaghfirullah, wanasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Huu ni mchezo. Yaqub alayhi salam wakati watoto wake wanamuomba msamaha na awaombee kwa Allah, katumia fi'lu mustaqbal, akasema saastaghfiru lakum Allah katika suratu Yusuf, nitakuombeeni. Baadhi ya ulama wakasema amekusudia mustakbal bimaana kwamba usiku katika rakaa zangu. Na Allah anasema kwa sifa cha Mungu, wabil ashari hum yastaghfirun, wanaamka usiku wa manane wakiwa na Allah peke yao tu, alafu wanaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi sahihi inna Allaha yubsitu yadahu fil layli liyatuba musii'u nahari wa yubsitu yadahu bin nahari liyatuba musii'u layli. Allah subhanahu wa ta'ala anakunjua mikono yake usiku ili wale waliofanya madhambi mchana kutwa aweze kupokea tauba zao na watubie, na ikifika mchana anakunjua mikono yake, bimaana anapokea tauba za watu waliofanya madhambi usiku. Fa Muislamu atakayeingia motoni kwa madhambi yake kajitakia yeye mwenyewe.
Lianno dhambi moja ukitenda, kosa moja, dhambi moja tu. Ama ukitenda hasana moja, jema moja, thawabu 10. Leo unamkuta mtu madhambi yanakuwa mengi sana kuliko thawabu. Na Allah anavyotupenda sisi anawaambia malaika, mja wangu idha hamma abdi, akitia nia ya kutenda jambo baya msimwandikie mpaka atende, na akitia nia ya kutenda jambo la kheri mwandikieni thawabu kabla ya kutenda. Fatutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke yeyote anaitaka asiwe katika wale wanawake wa motoni, atoe sana sadaka na alete sana istighfar kila siku usiku na mchana, awe ana nyiradi zake za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mbalimbali. Ndio njia na hal mbili alizotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sababu akasimama.